Na mwisho mbaya kwa mtu ni kuishia katika moto wa Jahannam. Kaonya Allah mara nyingi, sema wattaqu nara allati waquduha nnasu wal hijara, ogopeni moto ambao nishati yake ni watu na mawe. Waquduha, neno waqud, neno la Kiarabu, maana yake kwa Kiswahili sisi twasema nishati, Waingereza wanaita fuel. Ni kitu ambacho kina support combustion, kinawaka moto kikiingizwa kwenye moto. Moto huzidi nguvu yake kikiingizwa kwenye moto, kitu hicho ndo kinaitwa nishati. Ni kitu kinachoungua, ndo waqud. Kama ni mafuta ya petroli au dizeli, paraffin, kerosene, karatasi, ubao, kitu chochote kitakachokuwa kikitiwa kwenye moto kinawaka, moto unazidi, hicho ni fuel au waqud. Kwa hiyo Jahannam imeumbwa zamani, waquduha, nishati yake ili Jahannam izidi kuwaka, annasu walhijara, ni watu na mawe. Watu gani na mawe gani? Allah subhanahu wa ta'ala mwenyewe katoa maelekezo. Sasa ikiwa aya zinasema pameandaliwa moto wa Jahannam maalumu huu kwa ajili ya watu watakaoondoka duniani wamekufuru, hawakufuata utaratibu. Idha ulqu fiha, watu hawa watakapotiwa huko kwenye moto. Idha ulqu fiha, watakapotupwa watu huku kwenye moto. Sami'u laha shahiqan wa hiya tafur, utasikika ule moto kwa kutiwa kwao. Sami'u laha, utasikika ule moto kwa ajili ya haya makundi ya watu wanaotiwa mle. Shahiqan, unazidi kutoa sauti ya kunguruma. Wa hiya tafur, na wakati utazidi kufoka kutokeza juu hapo pahala ulipowekwa. Naambiwa Jahannam ipo kwenye mashimo. Sasa kitu kiko shimoni mbali huko, pengine huko juu wala hakionekani, na shimo ni refu. Lakini idha ulqu fiha, watu watakapotumbukizwa humo kwenye mashimo ya moto, sami'u laha, patasikika kwa kutiwa kwao, shahiqan, mgurumo wa moto unazidi kunguruma. Si kunguruma tu, wahia tafur, na moto wenyewe utakuwa unafurika, unakuja juu, unatokeza. Sauti yake ya kunguruma inazidi. Takadu tamayazu min alghaidh, utakuwa unakaribia upambanuke, utoke pale ulipo kwa ukali wake. Atamyiz ni kupambanua kitu ukakiweka mbali mbali, huku na huku. Kwa hiyo takadu tamayazu, huu moto unatokea kwenye shimo, vile ndimi zake zinavyokuja juu, unahisi kama unakaribia utoke, upae, uende juu. Minal ghaidhi, kwa ukali. Zamani sijui kama mpaka sasa imo, kulikuwa kuna majiko fulani yanaitwa kerosene pressure stoves. Majiko unatia mafuta ya kerosene, alafu ukajaza pressure kule ndani, ukipiga ile, ukipuliza ile, basi hata kama mtu yuko nje huko anapita, anasikia jamaa huko ndani anapika sasa hivi, maana linanguruma lile jiko. Mwanzo ukianza kuliwasha wala halina sauti yoyote, na ukipiga kibiriti pale juu, baada ya kurekebisha rekebisha sindano, mafuta yakitoka yale, ukawasha kimya, unaona moto mwekundu tu pale upo unawaka. Lakini unawaka unawaka mpaka karafuu ile inakolea moto, halafu unapiga pressure. Ukipiga pressure unaanza kusikia linavyofoka, sauti inakuwa. Kadiri pressure ikiongezeka, msukumo wa ile fuel iliyoko ndani ukiwa mkubwa zaidi, na moto unazidi kuwa mwingi na mkali zaidi. Kwa hiyo moto uliopo juu pale, pana sifa mbili zinapatikana. Kwanza, inafoka, inanguruma sana ile stove kwa sababu ya ukali, pressure imekuwa kubwa na ukali wa moto. Halafu ule moto kadiri pressure inavyoongezeka unabadilika badilika rangi zake, unaanza kuwa mwekundu, alafu ukilikoleza sawa sawa, basi utapata nyeupe kidogo, manjano, Utapata bluu, kijani, kwa sababu ya tofauti ya ukali wake. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia katika hadithi ambayo ameisimulia Abu Huraira radhiallahu anhu, anasema uqida ala nari, moto ulikolezwa. Uqida bimaana udkhila fiha alwaqud, ndani yake mliingizwa hiyo nishati. Uliumbwa moto wa Jahannam, halafu baada ya kuumbwa muumbaji akaamua auchochee kidogo, aukoleze kidogo, kwa hiyo akauingiza nishati. Nishati gani anajua mwenyewe, lakini umeumbwa moto wa Jahannam, halafu uqida alaiha, ulikolezwa moto wa Jahannam alfu sanatin, kwa muda wa miaka 1000. Uqida ala nari, paliwekwa nishati kwenye moto alfu sanatin, kwa muda wa miaka 1000. Hata ahmarat, mpaka ukawa mwekundu. Baada ya kuumbwa, initially sijui ulikuwa na rangi gani, lakini uliumbwa moto halafu ukakolezwa kwa muda wa miaka 1000, unakolezwa tu, hata ahmarat, mpaka ukawa mwekundu. Thumma uqida alaiha, halafu baada ya steji hiyo ukaendelea kuwekewa nishati alfu sanatin, kwa muda wa miaka 1000 ya pili, hata biyadat, mpaka ukawa mweupe, kutoka wekundu mpaka weupe, kama karabai, taa za karabai wanazotumia wavuvi. Mwanzo nayo ukiwasha moto mwekundu unauona unayumba na upepo, lakini ukikoleza, ukikolea sawa sawa, unaona weupe tu, wala hujui kama pana moto unawaka, nuru tu inatokeza. Lakini huu mweupe mkali zaidi kuliko ule mwekundu wa mwanzo. Kwa hiyo Jahannam nayo miaka 1000 ya kwanza baada ya kukolezwa kwa miaka 1000 ulikuwa mwekundu, alafu ukaendelea kukolezwa miaka 1000 ya pili mpaka ukawa mweupe, ukaendelea 1000 mingine ya tatu hata swaddat, mpaka ukawa mweusi. Imeanza nyekundu, nyeupe, halafu nyeusi. Na ndo tabia ya stova hivyo hivyo, au kwa wale wachomeaji wa gas welding, na ule moto nao wa gesi nao hivyo hivyo, kadiri unavyo adjust unaona unabadilika badilika rangi, napata nyeupe, blaze nyekundu, blue kidogo, purple sijui nyeusi inatokeza pia. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam asema fahia, kwa hiyo hivi sasa moto wa Jahannam ulivyo, saudau mudhlimatun, ni mweusi wenye kiza. Fahia, kwa hiyo ulivyo hivi sasa baada ya kukolezwa miaka 3000, saudau mudhlimatun, ni mweusi wenye kiza. Tukisoma Qur'ani kwenye Suratul Mursalati, Allah anasema akishawakusanya watu siku ya Kiyama baada ya kufufuliwa, akishawatathminia amali zao, watu wabaya wote wataostahiki kuingia motoni, atawaambia intaliqu ila ma kuntum bihi tukadhibun, nyinyi wenye makosa mulioharibu utumishi wenu, nendeni kwenye kile ambacho duniani mlikuwa mnapinga kuwa hakipo. Kila